Okay, umeleta shopping, you're providing. I'm there for you mentally, emotionally. Ngoja, sikia, sikia, sikia.
Nilifake cause hakuwa anafanya kitu. And he was sweating a lot, so nashangaa, what are you doing?
Hata kama ni 1 in a thousand wako.
Hakunanga dem mwenye ati tumetoka chini.
Trust me, hata kama ni 1 in a thousand ama 1 in 100,000 wako.
Never. Wacha nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie, mtabuild, mtang'ang'ana, alafu atakutoka bro.
Alikuwa ananiumiza na bestie wangu. So I did it with his best friend. Yeah.
Hello guys, welcome back to the Triple M Show. My name is Baz Noel with the BU. Nawashukuru sana kwa kusubscribe kwa hii channel na niwakumbushe tena party show, party yetu show still inaendelea, date 16 mwezi wa 8 next month. Just buy your ticket, ni only 500. So today we are going to do Never Have I Ever. So let's do an introduction, then we go straight into the video. Let me start with Marlon. You just introduce yourself.
What's up everyone? What's up YouTube? It's official_Marlon. Subscribe to my YouTube channel, Marlon's Playhouse. Munifikisheni 1K subscribers. We're almost there.
Okay. Waza.
Hello guys, it's your girl Bio Bio.
Bio Bio.
Hi, oh, hi guys, it's your girl Diril Bambi on Instagram.
Okay. Zombie.
Haujui. Bad boy.
Bad boy. So I have here number from number 1 to number 20.
Number 2.
Number 2. Number 2 inasema never have I smashed with someone because you were horny or drunk, and how was it? Describe it. Father.
Never have I ever smashed.
With someone. With someone what? Someone because you are horny or drunk.
Nishawahi.
Describe how was it?
It was good, fantabulous. Ilikuwa tamu manze.
Lelewa and then mkapigana miti.
Kwa balcony manze. Watchman anaangalia tu, anasikia tu nduru papa anachapa. Hey.
Jamani kuchi.
Naturally fantastic.
Hey, Real Bambi.
Naturally. Yeah.
Namba gani?
7.
7.
Mm.
Okay, never have I kissed with anyone in this room, and how was it? Kama ushai, you just say yes, then unatuambia ilikuwaje.
Uzuri sitaji nani? It was the worst case ever.
Walai.
Yes, I have, and it was the worst case.
Worst kiss.
Yeah.
Mi namjua yule.
Ukisema unamjua ni nani? Mimi simjui.
Mi namjua yule.
Hata pia mi bana, I'm wondering.
Haya.
15.
Manyere, 1 5 15.
15.
Haya, usichungulie jameni.
Chunguli.
Never have I ever smashed with someone
Someone?
mwenye haukukuwa na feelings na yeye na ilikuwa aje?
Mwenye sijui kuwa na feelings na yeye.
Huh?
Nimekumbuka.
Nini ya? Aje.
Nilikuwa na feelings, so hakuna.
Nacheka never have I ever yake. Ni mzuri.
Hakuna. So
Hujai kulana na mtu mwenye hauna feelings? Okay. Haya. Pass the mic, pass the mic.
Hey.
Maleno, namba gani?
Yeah. On top one.
Namba 1 inasema, never have I ever ushai kiss mwanaume.
Hey, naanzaje bro?
Opposite gender.
Opposite ama same gender?
Same gender, not opposite.
Ai, mi sijai.
Hujawahi.
Ai. Siwezi.
Haya, nisaidie na mic. Hii tunaenda tu mbio mbio, no wastage of time. Amekishika hivi. Choose number.
Yeah. Number 1.
Number 1 Amala amechukua.
Number 3.
Number 3, never have I slept with someone you are not attracted to them.
Yes, I have.
Kulikuwaje?
Ndio mkakulana.
Fantabulous, good. Oh, kulikuwaje ndo tukakulana?
Ndio mkasmash.
Si vibe tu, obviously vibe nini, mdaradarani, makissing, manini, na get. Yeah, lakini
So unaweza smash mtu mwenye hauna feelings ndio?
si ndio?
Juu ya kutu.
Hata siku si unachapa tu. Unachapa unyama tu.
Okay, pass the mic. Namba gani?
Number 17.
17.
Ngoja feelings zitakuja wewe.
Okay, never have I ever kissed more than one person a day. And how was it? Describe it further.
Zinamupata.
Let's go, let's go, let's go.
Na mimi na mamunju bana. Oh, kissed one person.
More than one person a day.
Fikiria sana, najua unakumbuka.
Yes, ni shy.
Ishai.
Eh, eh.
Siku moja. Wangapi? Moja, wawili ama watatu?
Huh.
The most ni wangapi?
Ah, yeah. Watatu.
Siku moja.
Eh,
Watu waligodha.
eh. Ah,
But kuna mmoja aligodha.
ah, ah.
Ai.
Nikuulize. Most wenye ushaigodha kwa siku moja ni ngapi?
One person. Two, ile threesome.
Ah, wait.
Ngoja.
Ashajisema. Ushaifanya threesome.
Ya maboy wawili.
Uh-uh.
Ashley, ushaifanya threesome.
Ya maboy wawili.
Hapa,
Ngoja, ushaenda threesome?
yeah, mademu wawili. Mi na another girl and the person.
Alafu na boy mmoja.
Mm.
Anawalima.
Alichapa vizuri kweli?
Eh, eh. Mbona mmedwell hivi? Ni mambo ya maisha bana. Eh? Explore.
Ushaenda threesome.
Ashley, fanya kamera hivi.
Mni judge huko nje, sitaki kujua.
Hakuna, wanakujaji wapi?
Ngore, ngore.
Mimi nataka kufanya threesome.
Aya, namba gani?
Number 19.
19. Okay. Okay, never have I ever kissed someone just to make someone else feel jealous. Kumfilisha, ushai kiss mtu ndio ufilishe mtu mwingine afeel vibaya?
I have ever. Eh, ni shy, ni shy.
Hujawahi? Nishai.
Eh.
What make you ndio ukafanya hivyo?
Eh, alikuwa ananiumiza na bestie wangu. So I did it with his best friend. Yeah.
Beshte yake tena.
Mhm.
Ukakiss na beshte yake ndio afeel vibaya mbele yake.
Eh, akafe.
Huyo ni mtu ulikuwa na date?
Eh.
Alafu hapo mliachana?
Si ndo hiyo the same one tuliachana. Si niliwaambia story.
Yeah. Iza, iza.
Eh.
Apatia Marlen.
Haya.
Ah, namba gani Marlen?
Number 10.
Number 10.
Yeah.
Never have I ever gone on a date. Ushaenda date without kuambia anyone?
Eh. Date bila kuambia mtu yoyote. Ai, mi sijaienda date bila kuambia mtu yoyote.
Ushaenda kumeet hata month like ka date hivi umeenda tu like umefanya tu yani vi personal, hujaambia msee.
Oh, vi personal.
Ah.
Ai, like mimi hata nikifanya like siri siri lazima kukuwa na ule msee mmoja mwa alikuwa anajua. Eh, sijaifa juu unaweza enda hivyo kitu ikufanyikia huko watu washindwe umeenda wapi.
Okay.
Yeah. At least inafanga unaambia at least one person anajua pahali pa kuanzia.
Let me ask. Okay. Shika tu hiyo mic.
Ah.
Acha tumalizie. Never have I ever kissed someone on the first date. Date siku, unaona siku ya kwanza amekuja kuona shua, ukampiga.
Eh, nimefanya.
Ukampiga munju.
Eh, hiyo nao nimefanya sana. Zile siku za kitambo.
Saa hizi huwezi.
Eh? Ah, sasa saa hizi nda kiss nani on the first date?
Ah.
Ah, amekubana.
Mambo.
Haya.
Sambrura.
Eh, hey, kitambo nilikuwa nafanya. Eh, nimekiss sana. Eh.
Ah.
Oh.
Wow.
Never have I ever, yes, chukua namba, chukua namba.
14.
14. Never have I ever kiss and no, not kiss, smash with someone on the first date.
Describe it further. What make you smash? Siku ya kwanza hivi ikalala ndani.
Asidhani ni shy.
Ujai nini? Na siku ya kwanza?
Labda tu kukiss, but sijaifika place ya ku make out.
You sure?
Yeah.
Okay. Director dakika ngapi? 10. 10 na? 10 tu hivyo. 9 inaingia 10. The last question I make. Chukua namba.
Number 20.
Okay. Never have I gone back to your ex because of sex. Ushairudi kwa ex yako juu ya miti?
Sirudiangi matapishi.
Hujai kula ex wako?
Sirudi matapishi, sijai kula ex.
Ama.
Fikiria hata wewe.
Kuna mahali ushaisema, lakini kama umesema hujawahi, siwezi jua.
Sijawahi kula ex, siwezi kula ex.
Mkubwa.
Nakulaje ex? Mama demu amejaa.
Yeah. Tu jamaa anasema hajawahi kula ex man.
Nishai kula ex? Kama unakumbuka wewe unajua ma ex wangu wote. Nishai kula ex.
Ushaimana.
Alafu.
Jamaa.
Hebu mkumbushe.
Hey bana, umekula wengi.
Mgani? Nikumbushe kwa vinini? Vi past tense. Na ngombe za wengi vingine.
Si za kitambo.
Ah, okay, yeah. Hata za kitambo, hata za sahi.
Haya.
Usitaje jina.
Sasa kosa kutaja jina.
Ii!
Ah, kuna
Sasa sitaje ndio rade sasa.
Ah, sasa ni rade kwa kamera bro. Usitaje jina.
Akisema jina tutaweka?
Sijai kula ex bro.
bro umekula bana.
Ah, sijawahi kula ex. Kama wewe huwezi taja.
Bro umekula wengi.
Kama huwezi, mtu anakulanga ma ex ni huyu jamaa.
Nawakumbuka, nawakumbuka. Na mimi nawakumbuka kabisa bro umekula ma ex.
Bwana wewe wacha bwana.
Mi ndo nikienda na kuanga nimeenda.
Sasa unaniharibia jina ujitengenezee yako. Jamaa. But sijai kula ex guys.
Mama kumekula.
Bazu ushaikula ex?
Nishai.
Amale?
Ah, mimi sijakula ex.
Grasha?
Na wewe?
Sijai kula ex.
Ona.
Alienda kilala.
Sasa ndio ushajibu.
Aya, acha niulize huyu.
Mimi nakwanga tutano huko.
Grasha. Ushai ukiwa na mtu na mechi na msee, ushai moan because ya kumfilisha, like I feel maybe anafanya kitu, ama ushai fake kumon?
Kufake mon.
Nini ilikufanya ufake like kumon, like lazima kuwe na kasababu?
My ex.
Nini ilikuwa inafanya una fake kumon?
I was doing nothing else bwana.
Nilifake koza kwa anafanya kitu. And he was sweating a lot, so nashangaa, what are you doing?
Ana sweat.
Wait, like ngoja. Like hakuwa anafanya kitu azinaje.
Yaani mzee.
I don't get it.
Mchuda alikuwa na kitu ndogo ama
Like ilikuwa hauko una nini kitu haikuwa inafika ama alikuwa tu anaingia tu
Alikuwa mzee
Haikuwa inafika.
kuingia.
kadogo?
Alafu si
Aha.
Hey, so wacha nikuulize, do you believe in size ama skills?
sijui kai me, I believe in skills.
So yeye hakuwa na skills na hakuwa na size.
I think your time alikuwa down. I think so, alikuwa down.
Skills.
Hiyo siku, jamani.
Huku mbele aka improve.
Alikuwa anajua hiyo siku, sijui nini mbaya. So, acha kunitia mic hapo.
Haya, acha niwaulize swali ya mwisho. Do you support, hii ni swali ya mwisho. Acha tu niachane na za iPhone.
Ngapi moja?
Do you support madem kudate wa babas?
Hey, I don't support. I can never support.
Huwezi date mbaba juu ya pesa.
Una date aje mtu wako age moja na babako?
Sinaona mademu ana date.
Juu ya pesa. Can't you search for your own? Hapana.
Huwezi.
Yeah, hapana.
The old man mwenye unaweza date ni mtu ako na miaka ngapi? The older.
I can never date an old man. Kama uyuko 30 something. No, not even 30. Up to 30. You're not my size, bro.
So you
Juu mi na feelingi yak. Kudate mtu. Hey, unaona yenyewe huyu ni mzee. Hadi unasikia irritated.
Haya. Ashley, do you support mademu kudate wa babas? Unaweza date mbaba?
No, I can't. Out of self-respect, respect for like that man. I can't, Amek, siwezi, siwezi.
Ashley.
Wacha kuni no, hakuna, siwezi date mbaba.
For 10 million. 30 million.
Umetoka hapa 30 million, we nitolee 500,000 sai.
Mimi na support mademu wa date wa babas.
So like Oh.
But unaweza date broke man, si ndio?
Hey, sasa hapo uongo.
Sasa si ni mubaba unatafuta.
Acha nikuulize,
Like hapana.
Wewe unataka kuniambia, sikia, wewe unataka
acha nikuulize swali.
Ngoja.
kuniambia, sikia, wewe kidogo kidogo, unataka kuniambia kuna boy wa 19 years, 20, 21, 22 ako na do, ame make it fit.
Ashley, nikuulize.
Mbona usipande? Si kuna wenye wako from age gap tuseme ya 25 to 35, hao si wako na do, huyo ni mbaba aje?
You are right now 19, 35, unataka kuniambia si mbaba kwako?
Huyo si mbaba kwangu.
Jesus.
Mbaba anafaa kuanzia miaka ngapi?
Tuanzie 45 tukipanda, eh.
So 40 bado sio mbaba. Anagodha.
40, 40, 40, 40. Ina depend bado anakaaje. Unajua kuna, okay, kuna wanaume huku.
Tuseme tu hatujui meaning ya mubaba.
Okay. Wewe uko how old?
Mimi sahii niko 19.
Uko 19.
Hey.
Eh.
Okay. So 19 unachezea paka 40 pale, asipite 40.
Like kuna venye bas mwanaume anaweza jieka fiti, he's so toned up, anakaa vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Like akae hiyo 40 until time maybe utaangalia uone, bana uko 40 bana.
Mm.
Lakini kaa anakaa vizuri.
Mi naweza kaa nakaa ngapi ama shida zimenipiga nakaa 40.
Aya, do you date because of you need someone mwenye sasa tuwapatia podcast yenyu, acha tumalize tuwapee yenyu kando. Do you date because you need someone mwenye anakusaidia kwa lifestyle ama una date because ya love?
Mtu anani build, mtu tuna build each other bana.
So you don't date because of love.
No.
There is no love nowadays.
There's no love.
No.
Kama unataka mapenzi ama sijui hiyo date, tafuta kapet hapo nje.
Mm. Carpet.
Pet, kadogi, kapusi hapo nje.
Ah, kaumbwa. Sijapiga carpet.
Mama! Alikuwa anajua lakini.
Stairs,
Guy.
So
Eh?
stairs are made for. Stairs are made for
for Jesus.
Kupandia na kushukia.
kupanda na kushuka.
Yes.
So
Oh, kumbe ni hizo tu ulikuwa unaongelea.
Mhm.
Mimi nilikuwa najua uko na meaning nyingine.
no, si ni the same na venye nasema sasa hatuwezi anza juu tushuke chini. We must start from
Mlima is made from kupanda.
So actually kumaanisha wewe au date because of love. Nini sasa? Oh, imeanguka. Oh.
Eh.
So you date because of love. You date because you need someone mwenye anakusaidia kwa life.
Mtu tunasaidiana, si mi peke yangu ananisaidia personally.
So
Hadi mi namsaidia kugrow.
Wewe unaweza saidia aje?
unamsaidia aje? Sasa tuseme unasaidia aje boyfriend yako?
Wewe unaweza msaidia aje? Okay, mimi nimeleta shopping, nimelipa rent.
Kai.
Wewe unanisaidia aje?
Aha.
Okay, umeleta shopping, you're providing.
Mhm.
I'm there for you mentally, emotionally. Ngoja, sikia, sikia, sikia.
Mama. Okay, mentally, emotionally.
We hadi siwezi kusaidia kwa hii
Okay, mimi nakusikiza.
Okay,
Mimi nakusikiza.
maisha.
tuendelee.
Aha.
Okay, sahi.
Aha.
There's a lot going on kwa hii life bana.
Mhm. Mhm.
Okay, nakupea, si ndio? Aya, aya.
Unanipea?
Nakusaidia, nakupea encouragement bana kutafuta hii pesa.
Mhm. In which way? Unani encourage aje nitafute pesa? Nataka ni get.
Wewe fikiria, wacha ujinga, fikiria kama msichana.
Unataka, okay, unataka dem asaidie aje? Shika.
Fikiria kijana.
Sasa mtu amelipa rent,
Shika. Unataka
Ah.
amenunua shopping, amefanya kila kitu. Wewe unasema ati niko hapo mentally, kwani anaumia kichwa? Alipata accident ya kichwa. Ati niko hapo sijui for nini. Kai.
Oh yeah, Alice amesema physically, mentally. Aya, unampetia kitu anachapa. Na nini ingine? Acha aendelee sasa, wewe umemfanya sasa aendelee.
Yeye ndo anajua sana kuhusu wasichana huko nje.
Ajibu sasa wewe nakwambia.
Haya, kitu naweza sema ni wasichana, okay, mimi niko na simple nini.
Mm. Mm.
Msichana kama unajua hauwezi jiprovidea.
Ah, sawa.
Okay, no, wacha siongelee hivyo. Kitu naweza sema ni wasichana, tafuta pesa at least zako. Acha kuniambia tuko hapo for mentally sijui nini.
Mm. Can you date a bro?
Mentally naweza enda, naweza rudi ocha manze, mkora niongeleshe nirudi sawa ama mabros ama masis.
But
Msichana ni poa kutengeneza pesa zako.
Because like one thing I've noticed kukana us yenye wako na do. Like ikifikanga point yenye like okay, niko na mabeshte wengine wenye wako na do of course, naona. Na most of them like ni wengi honestly, but most of them, hata si most of them, almost all of them They reason the same. Wako ile design ya haizi kurespect because ana feel like haumsaidie na anything.
Hiyo ni disrespect direct. Anaweza cheat ukiwa hapo.
Like ana feel like ati okay, in as much as anakupenda, yes, but ana feel like anaweza kureplace anytime. Unaona, hakuna value yenye ulileta kwa maisha yake. Mostly huwa wana assume like you are there for their money.
And that's
Anytime anaweza kudump na ako sawa.
why unapatanga mtu ameoa mabibi wawili ama sijui nini.
That's why unapatanga like mtu akona boy mwenye akona do, but anakuwa disrespected kwa relationship, anagongwa, anachitiwa na ako hapo. Unapata like people are going through a lot kwa hizi relationships. So in as much as like uko there for that specific reason, but at least try to think out of the box pia we ujibuild kiwewe. At least ataanza kukuangalia na respect, unaona, because anajua umtegemei. Bila ye utakuwa sawa.
Mademo wajuangi tu vile sisi tuna respectingi mademo wako na do.
Because hata si lazima kuwe do. It's either dem mwenye alikuwa na wewe ukiwa down ama dem mwenye ako na do zake time yenye uko juu.
Unamwangalianga hivi, unamwangalianga hivi. Bana hakunanga dem. Wacha ni correct hapo. Hakunanga dem wewe unabile hakunanga dem mwenye.
Hata kama ni one in a thousand wako.
Hakunanga dem mwenye, hakunanga dem mwenye ati tumetoka chini.
Trust me, hata kama ni one in a thousand ama one in 100,000 wako.
Never. Wacha nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie, mtabuild, mtang'ang'ana, alafu atakutoka bro. Ani ata bro, hadi utakuwa like, ah, haezi niacha akifikiria tu mahali tunatoka ama hiyo ndio kitu mob inasumbuanga watu.
Trust me, ndo nakwambia, like
Wacha kuniambia, usikie nikwambie.
like ndo nakwambia
Usikie niongee hata basi.
sawa.
Aya, ongea.
Kuna kuanga na hii kitu, hata kuna mabeshte zetu wali make it bro, waling'ang'ana kiao kwa maceleb, lakini walikuwa na issues sijui kutoka 20 sijui what 2021, but wako na ile kitu ya hey, manze tumetoka mbali hatuwezi achana bro. Vile breakup yao ilikuja
Okay, what I'm saying si ati like yo like
na huyo boy amemake huyo dem 100% na huyo dem pia amemake huyo boy 100%, but sometimes mi nasemanga hivi, dem ku make it nini, not dem, wewe ku make it ama wewe kila mtu kujitafutia yeye tu ni very important sana bro.
okay.
Inakupeanga heshima banze, mkipatana hivi mna respectiana, mnapendana.
Kupata mali.
Like alikupata place bro, lakini ile time mnakujanga bro, huyo dem hata mkiachana hata ako na rights za kuchoma any shit kwa nyumba na
Exactly. Ndo
Lazima nifurahi.
usimwa ah, mimi
nasema like okay, uko na
Alikusaidia.
nakuambia hizo vitu
point like hiyo like haimaanishi pia ati sasa ukiwa na issues, kama issues unajua like huwezi move on past that issue, mwachane tu. But what I was saying is like sikuwa nasema ati issues nini, because issues pia ziukuja watu wanachana, si ndio? But chenye nilikuwa naongelea ni like respect, unaona? Dem mwenye like amekuwa na wewe time ulikuwa broke kabisa, unaona, hajai kucheat, hajai kufanyia anything. Sema hata kama mtakuja mkuwe na issues mwachane, but kutakuwa na ile respect yenye utakuwa nayo kwake always, unaona? Si ati nasemanga ati ifike pali ati mwachane, but hiyo respect itakuwa. Hiyo ni kitu yenye iko. Issues zikiwa kama huwezi sameana mu move on past that, mwachane tu, hakuna haja kuumizana.
Unajua shida ya kwanza pamoja si ni poa, kuna wenye wako, kuna wenye wako.
But nini?
Shida ya kwanza pamoja inakuanga hivi tu. Shida inakuanga
Moja.
bro, kuna time yenye msipopita hiyo stage itawasumbua. Cheating inakuanga mob ka shit. Mimi nakushow.
Exactly, which is why nimesema
Cheating inakuanga, unaona ati tulitoka na wewe chini hivi bro, na manzi tuko na bro, cheating inakuanga mi sitaki kuongea, tufunge hii shit.
yeah.
Mimi yeah.
Which is why nimesema kama mnajua mnaumizana, hamwezi move past it, mwachane tu.
Shika mic.
Haya, sawa sawa, nipatie baby girl. How can you support your boyfriend? Unaweza saidiaje boyfriend yako mkiwa kwa relationship?
My boyfriend.
What do you offer? Like ukiuliza what do you offer?
Offer.
Una offer nini?
See, like naweza msaidia financially, nini, mentally, yani nini, advice kidogo kidogo how to build up himself, yeah, hizo.
Okay. How many minutes? Okay. Guys, I love you so much. I do appreciate you for your time kukuwa hapa na sisi. Yeah, make sure you go and buy your ticket. Follow us on our social media on Instagram,
Sure.
on TikTok, everywhere manze. Kuna link hapo utatumia kubuy ticket, right? See you in the next video.
Show some love.
Bye.